Kwa hiyo kwa wakati huu tunaangalia maeneo ya kaskazini. Nikianza na ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo yaliyoko magharibi mwa ziwa, mikoa ya Kagera, mkoa wa Geita pamoja na baadhi ya maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, hususan wilaya ya Kibondo. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya pili na ya tatu ya mwezi huu wa Septemba. Tunatarajia kwamba mvua hizi zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Na maeneo ya ukanda wa Pwani kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, baadhi ya maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za juu ya wastani hadi wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya pili. Ni wiki ya 4 ya mwezi Septemba. Wiki ya 4 ya mwezi huu wa Septemba. Na zitaendelea kunyesha na kuisha wiki ya 3 ya mwezi Disemba. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi Oktoba na zitaendelea kunyesha, tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya 3 ya mwezi Disemba. Maeneo ya Ziwa Victoria ambayo yako kusini pamoja na magharibi kwa maana ya mikoa ya Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu pamoja na mkoa wa Shinyanga. Maeneo haya pia yanatarajiwa kupata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Na mvua hizi kama ilivyo magharibi mwa Ziwa Victoria zinatarajiwa kuanza wiki ya pili na ya 3 ya mwezi Septemba na zitaendelea kunyesha, zitaisha kwenye wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Ni athari gani basi ambazo tunazitegemea na ni ushauri gani tunaoutoa kutokana na utabiri huu? Tunatoa ushauri huu katika sekta mbalimbali. Kwa upande wa sekta ya kilimo, uvuvi, mifugo pamoja na wanyamapori, tunaona kwamba hali ya mvua katika maeneo mengi ya nchi itakuwa ni nzuri, ni ya kuridhisha. Kwa hiyo tunategemea kwamba unyevunyevu katika udongo utakuwa ni wa kutosha na malisho kwa ajili ya mifugo yatakuwepo ya kutosha, malisho pia kwa ajili ya wanyamapori, chakula kwa ajili ya samaki, kwa wale ambao wanafuga samaki kitakuwepo cha kutosha. Hata hivyo, katika maeneo yaliyoko magharibi mwa Ziwa Victoria ambako tunategemea mvua za wastani hadi chini ya wastani, kuna uwezekano wa kuwa na upungufu pengine wa maji kwa ajili ya uvuvi au malisho kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo tunashauri kwamba wakulima katika maeneo husika waweze kufuata ushauri wa wataalamu wa kilimo ambao wataweza kuwaelekeza na kuwasaidia ni jinsi gani wanaweza kutumia mvua hizi kwa manufaa. Hata katika maeneo ambayo yanapata mvua ambazo ni za juu ya wastani, kuna mimea mingine ambayo haihitaji maji mengi. Lakini wakulima endapo wataweza kufuata ushauri wa wataalamu, wataweza kujua kwamba basi ni mazao gani waweze kupanda katika kipindi hiki ambacho tunatarajia mvua ambazo ni za juu ya wastani. Kwa upande wa sekta ya nishati, madini pamoja na maji, nikianza na wamiliki wa migodi. Mara nyingi tunapokuwa na mvua nyingi unakuta kwamba kunakuwa na maporomoko kwenye maeneo ya migodi. Kwa hiyo ni vizuri wakachukua tahadhari juu ya uwezekano wa mmomonyoko wa udongo katika maeneo hayo ya migodi. Na mashimo pia yanaweza yakajaa maji. Kwa hiyo wachukue tahadhari.